Viongozi wetu wa dini pamoja na jitihada kubwa ambazo anazozifanya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kila kada, katika huduma za jamii na maendeleo mengine ya wananchi, lakini mmekuwa sehemu kubwa ya kulinda amani ya taifa letu. Endeleeni kutimiza wajibu wenu, endeleeni kushirikiana na serikali, ndio mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu. Tunapozungumzia amani, amani ni sawa na bahari ambapo samaki mkubwa, samaki mdogo anaweza akaishi kwa sababu maji yapo. Lakini maji yale yakikauka, hakuna samaki mkubwa wala mdogo ataendelea kuishi. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini tunaomba sana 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 kuendelea kusisitiza na kuhamasisha swala zima la amani katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupigania katika swala zima la amani ya nchi yetu. Huwezi ukaizungumza maendeleo pasipo kuwepo na amani. Tunaona mataifa mbalimbali watu wanapigana, watu wanauana, hakuna maendeleo yote kwa sababu tu ya uvunjifu wa amani. Niwaomba sana viongozi wangu, tuendelee kushirikiana na serikali katika kuhakikisha amani ya taifa hili tunaenda kuunda. Lakini la mwisho, kuombea nchi yetu. Sasa hivi tupo katika kipindi cha uchaguzi. Hakuna demokrasia yoyote ya kutafuta viongozi katika taifa hili zaidi ya uchaguzi. Lakini uchaguzi isiwe sababu ya kuvunja udugu wetu. Uchaguzi isiwe sababu ya kuvunja umoja na mshikamano wetu. Lakini hili viongozi wetu hatuwezi tukasema sisi viongozi tu wa kiserikali. Tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuhamasisha wananchi, wakisisitiza kwamba uchaguzi huu uweze kupita kwa amani na uzuri. Kiongozi siku zote anapatikana Mwenyezi Mungu anapokuwa amemtaka. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unapita salama. Inna ma'al usri yusra, hakuna zito lilokosa wepesi, na Mwenyezi Mungu atatuvusha salama.
Leo tukiwa katika mkoa huu wa Tanga tarehe 5 hii mwezi wa 9 katika ufunguzi wa madarasa haya 10, madarasa ambayo yamedhaminiwa na members na wapenda kheri ambao wanaisapoti na kuiunga mkono jamia ya Al-Firdaus Al-Khairia. Hivyo wapo ambao wamechangia madarasa mawili kudhamini kuyajenga kwake, wapo waliochangia darasa moja, lakini wapo wengine ambao wamechangia michango midogo midogo 10,000, 15, 20 mpaka 100,000 mpaka milioni ili kuhakikisha madarasa haya yanaweza kusimama, na alhamdulillah yamekamilika kwa uzuri huu ambao tunauona na umati wa Waislamu kutoka sehemu mbalimbali, mashehe mbalimbali ambao wamefika leo kwa ajili ya ufunguzi na kukabidhi madarasa haya. Sehemu ambayo Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia iliwakuta watoto wa Kiislamu wakisoma chini ya miti na sehemu ambazo si salama. Hivyo tumeweza kujenga madarasa haya 10 makubwa na yenye nafasi ambayo sasa watoto hawa baada ya leo kukabidhiwa majengo haya na Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia wataweza kuondokana na adha ile ya kusoma chini ya miti, jua, mvua la kwao, na wataingia sasa katika madarasa haya mazuri waweze kupata elimu yao sahihi kabisa ya kujua kitabu chao kitukufu cha Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado yapo mahitajio mengi katika mahadi hii ya Shamsul Maarif hapa Tanga katika eneo hili la Duga, ikiwemo sehemu za malazi ni mbovu sana na sehemu mbalimbali ambazo zinahitajika bado mahitajio ya watu kuchangia. Hivyo tunawaomba wapenda kheri na wale wote ambao wanaisapoti Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia, kila ambaye ana mchango wake katika kuchangia mahadi hii ya Shamsul Maarif katika mambo mbalimbali kuweza kuyakamilisha kwake, tunamkaribisha na Mwenyezi Mungu inshallah atawapeni malipo yaliyokuwa bora, na huku ndiko kuwekeza kuliko kuwa kuzuri, na ndipo aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hizi ndio sadaka jaria.
Gharama ya jengo hili tumetumia takriban milioni 150 kukamilisha jengo hili. Si gharama ndogo, si jambo dogo. Ukiambiwa leo tukusanye milioni 150 hapa, zitaonekana ni tabu sana kuzipata, lakini kwa uwezo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuzipata hizo pesa kwa urahisi sana, na kadari ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa na ya ajabu, wakati wa corona ndio pesa zimepatikana kuliko wakati wa kawaida. Ule wakati watu wana lockdown, watu wamekuwa hawana kazi, basi ndio watu wamepewa taufiki zaidi ya kutoa hizo pesa, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua nini alichokiweka katika mkoa wa Tanga katika Shamsul Maarif.
Kwa niaba ya mudir wa Mahadi Shamsul Maarif Al-Islamia na kwa niaba ya wanataasisi wote, wanatoa shukrani zao za dhati kwa taasisi rafiki ya Al-Firdaus Foundation kwa kutufanikishia kwa 100% Kupatikana kwa jengo hili la madarasa yenye vyumba 10 kwa ajili ya kusomea wanafunzi ambao litafunguliwa hivi punde. Tumeupokea msaada wenu huu kwa mikono miwili na tunaahidi kulilinda na kulitunza jengo hili kwa kuthamini jitihada zenu pamoja na makusudio yenu. Pia tunaiomba taasisi ya Al-Firdaus Foundation isichoke kutusaidia pindi tutakapohitajia tena, na vile vile tunawakaribisha tena kwa lolote ambalo mtaliona linafaa kutufanyia katika taasisi yetu kwa lengo la kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mkarimu awazidishie baraka katika kazi zenu, uaminifu, uadilifu, ukweli, ikhlasi, na awalinde na kila shari, na aendelee kuwasimamia na kuwapa nguvu zaidi ya kutenda mambo ya kheri.